Baba Crispus, leo nimeona nikufanyie surprise, nikuletee mwanao.
Ndiyo mzazi mwenzangu. Mzazi mwenzangu, ni furaha gani ambayo nitakuwa nayo kwa hilo? Nina hamu kweli ya kumuona. Kwanza niseme asante.
Usijali. Crispus.
Mtoto mwenyewe ndo huyu?
Eh, ndo mwanao Crispus huyu.
Ndo huyu?
Mbona ameanguka?
Mimi sijui.
Leo ni siku rasmi ya kwenda kufanya kazi yako. Kama nilivyokusisitizia tangu mwanzo, umakini unahitajika mkubwa mno, kwa sababu mtu unaenda kufanya hicho kitendo ni mtu ambaye yuko makini sana. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa sana. Alafu ondoa shaka kuhusu hilo. Mtakatifu mimi ni mtu ambaye niko karibu naye sana na ananiamini. Kwa hiyo kazi yako kwangu mimi ni rahisi, ondoa shaka kabisa. Si unanielewa? Cha msingi nikimaliza kazi yako, fedha yangu umeiandaa mapema.
Nakuelewa.
Sitaki gubu na mtu. Hii kazi ni kama nimeyatoa maisha yangu mwanga. Hivyo nikimaliza hii kazi, hela yangu iwe pembeni. Nadhani tumeelewana.
Hakuna shida, ondoa shaka.
Hilo limeisha.
Mtakatifu kila kona ana watu. Usifikiri unaweza kumsaliti kirahisi kama unavyofikiria wewe.
Ina maana wewe ni mtu wa mtakatifu?
Hilo ni swali au ni jibu?
Wewe unamsaliti mtakatifu.
Haikuwa lengo langu mkuu.
Wewe unataka kumuua mtakatifu. Lakini mpe zawadi, kisha kuanzia leo hautokuwepo kwenye kikosi changu, lakini lazima tukuache na zawadi.
Jieleze. Malaika, naomba dakika moja walau nijieleze. Dakika moja tu walau nijieleze.
Tuondoke.
Hii kesi ya mtakatifu imefika pabaya. Hakikisha unaandaa kikosi chako unamkamata. Aingie mikononi mwetu haraka iwezekanavyo. Sawa?
Sawa mkuu. Lakini mkuu, nina wazo kama litapata kibali kidogo.
Lipi hilo?
Unajua hii kesi imekuwa kidogo ina utata kidogo.
Kwa maana ya kwamba hawa watu ambao wanaleta malalamiko ya huyu mtakatifu na hawa watu ambao wanamtetea mtakatifu ni kama wako kwenye balance, kama kuna 50-50 hapa. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuifuatilie kwa kina kidogo mpaka mwisho, tuhakikishe tumepata vithibitishi vyote ili kuweza kumtia mbaroni.
Hayo mambo ya 50 kwa 50 atajua mahakamani. Andaa kikosi, nenda kamkamate.
Sawa.
Ile siku ya furaha ambayo mlikuwa mnaitamani kumfahamu kaka yenu ndo leo.
Namwambia mama
Ni aje?
mtakatifu, mtakatifu.
Mwamvita, Mwamvita, kaka yako huyu ni kaka yako.
Wewe ni aje unanyanya sije ukae hapa? Na wewe tushasikia ni bro, unyanyuke uende kule.
Daktari, simama hapa. Ndiyo mamangu kipenzi,
Nimefurahi leo, nilitamani nikukutanishe na ndugu zako na kweli umekuja. Hawa ni wadogo zako.
nashukuru kuwafahamu. Mimi nawafahamu siku nyingi sana, japo wao hawanifahamu. Na hata nilipomkamata huyu mdogo wangu, nilijua huyu ni mdogo wangu, bali nilikuwa nampa mafunzo akiwa kama mdogo wangu. Kwa hiyo dada Mwamvita, mdogo wangu, mimi sifanyi kwa ubaya, ila tu kwa uzuri.
Ah, cho master. Mazai. Cho vile naweza kumuuliza tu mtoto wako kitu swali.
Muulize, ni kaka yako
So vile bro tu unaweza ukamchukua mdogo wako alafu ukamfanyia vile ulivyomfanya, ukamtachi, ukamfanya makila kitu yani. Jo vile tu ulikuwa unaona iko poa.
Mama,
mwanangu.
nilikuja hapa kuwajua ndugu zangu, ila wao wanijue mimi. Mara nyingi mtakatifu wapendi kugombana. Labda nikwambie kitu, najua wewe ni mtata na kujua toka mdogo, toka unasomea Kenya, mimi wewe nakujua, toka makuzi yako mpaka unakuwa nakujua. Kabla hujaanza kutumia wewe silaha, nilianza mimi. Lakini my young sister, wewe ni ndugu yangu. Alhamdulillah, umezaliwa kwenye familia yetu, lakini nina haja kuwa na kikao na wewe kingine, ila ninakushukuru mamangu kwa kuelewa na huduma zangu ambazo nazifanya.
Mwanangu, mimi nilivyokuja kugundua kwamba unachokataza ni kitu kizuri, ni kitu ambacho yani ni kwamba ulikuwa unawaweka watu kwenye maadili ya Mwenyezi Mungu. Na kikubwa sana mimi nilipopendea ni pale kwenye ibada. Kwenye mavazi huku sikuingia sana kwa sababu niliona kama unawapangia watu mavazi. Lakini pia mimi napenda uje uwakalishe ndugu zako. Uwakalishe, waelekeze, wavae mavazi ya heshima.
Eh, wewe mazaa.
We, Mwamvita, weka silaha.
Mazani nini?
Hebu nipe hiyo silaha. Fanya haraka.
Mbebe mkuu wa silaha Mwamvita.
Bro, umekuja leo tu sijempangia. Jo, nishakujoeni bro. Yule ni mazao ushanitambulisha fresh.
Mama
Hata usijali.
asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Alhamdulillah, mimi leo nimekuja hapa. Moja ya vijana wangu ni huyu, naye ni muumini wangu mimi mtakatifu, ila tu hakujua kama mimi ni ndugu yake. Daktari, inshallah.
Ndiyo Mwamvita, unashangaa nini?
Kwa maana hiyo na wewe ulikuwa unamfahamu.
Ndiyo mama, nilikuwa namfahamu.
Yaani mimi naumiza kichwa na watuma na wapa kazi, kumbe ni mtu ambaye ulikuwa unamjua.
Mama, Mwamvita.
Vile tu ulikuwa unanichukua mimi unanitembeza mtaani. Tunatembea kwa street, tunachomwa na jua, tunanyeshwa na mvua. Kumbe kila kitu ndani unajua, si ndio? So ungesema tu kama mtakatifu unamjua na wapi anakaa. So vile tulivyokuwa tunapiga piga watu ulikuwa unaona raha, si ndio?
Mwamvita, sio rahisi kama unavyofikiria wewe, nimeshasema tangu mwanzo. Sio rahisi.
Sasa John, kumbe ulikuwa unajua kabisa huyu mtakatifu ndo chali yako, ndo mtoto wako. Wazungu wanasema this is your son. John, ulikuwa tu unajua na umenyamaza. Eh? Bado kwa unanitoa mimi hapa, unanituma nikamtafuta straight. Eti namtaka mtakatifu, nikimpata namkula nyama, namkata masikio. Je, wewe na shida mlikuwa mnajua kila kitu na usemi? Mazaa.
Mwanangu, jambo ambalo huwezi kulijua mpaka leo, labda kwa sasa ndo utalijua nitakavyokuambia. Mtakatifu ni jina ambalo lilikuja geni kwangu, lakini mwanangu anaitwa Crispus. Kaka yenu anaitwa Crispus na sio mtakatifu. Na ndio maana mimi nikataka kumkamata mtakatifu ni mwadhibu kwa nini ameniadhibia mwanangu.
Jo, wewe ulijuaje kama mtakatifu ndo mtoto wako?
Hilo swali zuri. Nilijua kupitia baba yake. Nilimkutanisha na baba yake, hata yeye alikuwa hamfahamu baba yake. Kwa hiyo kitendo cha kumuunganisha na baba yake, baba alivyomwona akazimia, alivyokuja kuzinduka ndipo akanambia huyu ndo mtakatifu.
Sawa. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Je, ulikuwa unamjua mwanaume alikufanyia matukio ya unyama, kila kitu yote alikufanyia, alikutendea kila kitu na ulikuwa unajua. Sawa, hiyo hainihusu. Ila namaliza kitu kimoja tu. Tabia ulionifundisha, ahadi ulioniachia, kila kitu kibaya ambacho ulinifundisha kwenye maisha yangu. Je, utaendelea kuishi nayo? Alafu tutajua mimi na mtakatifu nani.
Mwamvita.
Mwamvita, ukijipapasa tena sintojali kama wewe ni mdogo wangu. Yule nikimwambia amri moja huwa hakosei na hana kawaida ya kukosa shabaha. Labda mimi nitakuhurumia kama kaka yako, lakini nikisema unafanya. Kuanzia leo nakupa amri mimi kama mtakatifu, sio kakako.
Amri ya kwanza kuanzia leo, sitaki nikuone ukiwa umevaa vimini chupi hizi, alafu unapoongea na mitua mkono mfukoni. Sijui umenielewa? Na kuanzia leo nitataka ibada, amri sio ombi. Wewe ni mwanamke kama wanawake wengine tu, unatakiwa kumjua Mungu kuliko wanaume sisi. Pepo yenu iko wazi sana, sijui umenielewa?
Cho. Kwanza mazaa amesema unaitwa Crispin na sio mtakatifu.
Sio Crispin, Crispus.
Okay, sawa Jo, unajua mwenyewe Crispus sio mtakatifu. Jo, nishaelewa, nimekuelewa, nitoke kupea niende.
Kuanzia leo nikikukamata umevaa nguo za design hii, nitakuacha uchi na kuwapia mdogo wangu.
Jo, utaniacha uchi hapa yenyewe niko uchi bro. Mimi naenda nishakuelewa.
Wewe kuanzia leo kuswali kufanya nini? Wewe kufanya nini? Nakuuliza kufanya nini?
Kuplay.
Yes. Nakutakia safari njema. Lakila.
Chagua mawili, aidha ufanye vurugu ufe au ufate utaratibu wa serikali. Nadhani katika haya mambo mawili kwako wewe yatakuwa ya msingi sana na matokeo ya maisha yako.
Wasanii wi wa wi wa. Nafikiri wote tunaelewa sehemu yetu ya kwenda kucheza hii kazi yetu ambayo inaitwa Mtakatifu. Tukiwa kama wanaodemba, basi naamini kila mtu atatendea haki sini yake aliyopewa, si ndio jamani? Ndio. Yes. Mzee, najua unafahamu wapi pa kukaa. Mama kama ilivyo kawaida na bibi pale, nafikiri utatendea haki sini zako. Oya, Lakila mwanangu, nataka ukacheze. Lakila ukafunguke, kwa sababu wewe ndio utakuwa karibu na mimi ambaye mtakatifu. Kisimbe, kama ulivyofanya kwenye siku mbaya, sitegemei huku ukibadilika labda utafanya vibaya, nategemea ukafanye vizuri. Eh? Yes. Na huyo utacheza Nisa atakuwa ni mdogo wako. Sawa? Lakini kuna script ya nani? Ya Mwamvita utampa, sawa? Si unajua ndio pati yako. Mwamvita apate hiyo script, lakini Washi hii ya kwako, sawa? Umesikia? Yes. Alafu wewe ndio utacheza sasa. Umeipenda? Umeipenda? Yeah, utendee haki sana. Umeelewa? Madevu nafikiri utakuwa pamoja na mimi mtakatifu.
Samahani director,
Wewe ulikuwa wapi mwanangu? Mbona unachelewa sana?
kulikuwa na foleni.
Unazingua bwana. Hebu njoo kae hapa.
Director mwanangu huyu anazingua kila siku, anachelewa, si wenyewe tuna kazi bwana.
Kaa chini bwana, kaa chini bwanangu. Hauko serious mshikaji wangu. Wewe nimekwambia leo siku ya kugaa script ni wasomee na story, okay sawa. Sikiliza sasa. Wakshi atacheza ni demu wako unacheza naye script nampa na wewe nakupa. Sasa wewe ukajiongoze mwenyewe maana ukuwepo story inaposimuliwa. Haya, shika script. Wasanii Wakshi, sikiliza, sogea, sogea pale. Utapita nazo hizi basi. Poa poa, fresh. Na wewe dada utacheza ni mkuu wa wapelelezi.
Sawa, nimekuelewa.
Haina shida. Nafikiri mtaua au vipi?
Sawa sawa.
Hamna noma. Alafu Lakila za kwako ni hizi. Oya, kambi ni kesho, someni hizo script wanangu. Kambi ni kesho mapema. Daktari, utacheza daktari ambaye atakuwa anakutegemea yeye mtakatifu. Nafikiri umeelewa story ilivyo. Sawa. Daktari. Daktari utakuwa na sini 7. Sawa, umeelewa? Lakini utaanza kupita za kwanza za episode ya kwanza season 1 kabla ya season 2. Ndio alikuwa na nani hapa? Kama ametupania yani. Season ya kwanza. Okay. Chukua daktari za kwako. Utasoma hapa, mimi nitapiga hapo, umeelewa? Fresh hapo. Hiyo hiyo. Fresh. Bibi wa miaka 60. Hebu njoo bwana. Njoo chukua script zako.
Naomba nimpelekee bibi asinyanyuke.
Anyenyuke bwana, asinyenyuke nini? Ndio hao ndio vijana wetu wa zamani. Afu ela kila mbona mkorofi wewe? Tulia basi mwanangu. Korofi korofi, ndio maana hizi script nikakupa wewe kwa sababu wewe mkorofi. Utaisoma hivi bibi, sawa? Sawa. Sikiliza, ambapo unakuta kuna mwenzio unacheza naye ambao unakuta nilimsimulia kwenye story. Basi na wewe watu wa mtakatifu wengi ambao ana script nyingi la kila. Kwa wengine mtakuwa tu na mimi. Tumeelewa? Kwa msio akasema mbona nani script sikuwa nayo. Misa, shika hii. Misa wewe soma na Misa. Wewe si script hiyo iko na Misa. Soma naye. Alafu mzee, mpe mzee kule script. Mzee utasoma na mkeo huyu.
Aha.
Huyo ndio mkeo. Nafikiri ulielewa kabisa.
Vema. Haina shida.
Ehe. Alafu mama safari sio mama Hosea kwenye Siku Mbaya. Safari hii unacheza ni gaidi. Yes, kama ulivyoweza kufanya vizuri kwenye Siku Mbaya, nategemea hata huku kwenye Mtakatifu kafanye vizuri. Na umeona script yako ina mabadiliko makubwa mno kutoka mama anayelia mpaka kuja mama ambaye ni jambazi. Huku unaenda kucheza mama jambazi. Kwa hakikisha unaenda unacheza. Na kuamini, sina wasiwasi na wewe. Mzigo wako huu.
Usijali mwanangu, utatendea haki.
Mpe mama pale.
Asante.
Haina shida. Mpe mamako bwana. Lakini
Hapa huyu mama naye cheza naye huyu. Umarebu hayupo.
Huyu atakuja, uendelea. Soma tu. Okay, nafikiri tumeelewana na wasanii wi wasanii wa wiwa wawi.
Wiwa.
Yes. Basi mimi nafikiri kwa upande wangu niishie hapa. Naomba kesho saa 1 tukutane kambini. Wote tumeelekezana pale Tabata. Mnashuka kituo cha Magengeni. Tumeelewana? Nipigieni simu fasta, lakini atakuwepo mdogo wangu yule, nafikiri pia atawapokea, sio mbaya kama mtakuta mia mnipate. Lakini saa 1 tuwe pale. Na tutakuwa kambi ya wiki 2. Tumeelewana? Tutashuti wiki 2 karibu episode karibu 5, tutaingia tena wiki hivyo, nitawapumzisha, tutakuwa tunaendelea pia. Nafikiri hakuna mgeni na kambi.
Ndio.
Tumeelewana? Yes, vifaa hivyo matumizi, mabastora, matakataka gani vyote vipo location. Tutakutana navyo kule. Wewe beba nguo zako tu njoo. Mambo mengine unakutana nayo kambini. Tumeelewana?
Nawapenda sana, Mungu awabariki. Mtakatifu naomba iwe zaidi ya siku mbaya. Watu tunataka wamrudie Mungu kweli. Tumeelewana? Mazoezi nafikiri tumefanya vya kutosha, tukapige mzigo sasa. Kuna mwenye swali? Kuna mwenye swali? Uliza mwanangu, uliza.
Mavazi tunayovaa ya design gani?
Yameandikwa humo. Kozi zote zimo humo. Ila upande wa makoti si takataka gani nimekuambia kwangu. Swali lingine? Hamna? Nitaeleweka uongo? Makofi matatu kwenu jamani. Nawapenda sana, Mungu awabariki. Siku mbaya iliisha, sasa tunaingia mtakatifu. Mtakatifu. Okay, story yetu nafikiri nimeisoma vizuri na mmeielewa. Kazi kwenu sasa, kila mtu abebe mizigo yake. Bye bye.
Asante.
Poa poa. Wafungua gari umeweka wapi mwanangu? Iko pale. Yes, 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 yes. Bana, kama ilivyo ada kwamba tunapomaliza kigongo kinakuja kigongo kingine. Baada ya mtakatifu kuisha, tuna kazi kubwa kubwa inakuja. Kama mara ya kwanza tulivyomaliza siku mbaya, tukakuletea hii mtakatifu. Leo tumeishia hapa mtakatifu, lakini wale mnaopenda mambo ya wa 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 yani mambo ya uchawi, mapenzi, maumivu, maisha, unyanyasaji, bwana, kitu kinakuja kikubwa. Sitaki kutaja jina kwa sababu zangu binafsi, lakini kuna wale ambao jamani, mnataka kujifunza kuigiza, namba ziko chini hapo, chini ya skrini yako. Wewe unataka kuigiza, usibipu wala kutuma message, piga simu. Utakuta mtu ana shida, yeye anataka kujifunza kuigiza, alafu eti tena mimi nianze kumpigia hivi, ya kweli au jamani? Lakini pia utakapotupigia jua kabisa tuna taratibu, kwa sababu kikundi chetu cha Odemba Film kimesajiliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumesajili. Kwa hiyo kama Baraza la Sanaa linatutambua sio Odemba, kuna process hata wewe utatakiwa uzipite. Lakini wengine anakubipu, mwingine anajaribu, ngoja nijaribu kama kupiga. Sitaita. Jamani, hiyo ni namba ya ukweli na mkinipigia mnaongea na mimi Odemba Film. So naomba utakapochukua namba chini nipigie, nieleze shida yako. Niambie Odemba hivi na hivi, jitambulishe, unatoka wapi, wewe ni mtu wa wapi, nataka kujoin na nyinyi, nataka kujua taratibu. Sio tu unachukua unaanza kutuma vimessage mara umefanya hiki, itakuwa sio nzuri sana. Kingine niseme tu nawapenda sana fansi wangu, lakini msikose kusubscribe pale chini, sawa, na kubonyeza kengele. Kuna sehemu imeandikwa subscribe. Pale ukisubscribe basi utakuwa unapata kazi zangu kiurahisi. Kila napopandisha utaipata kazi yangu. Kila napopandisha utaipata, kuna kitu kitakuletea taarifa. Lakini mpaka usubscribe, ubonyeze kengele, kila kitu kinakuwa poa. Bana, nawapenda sana mashabiki zangu mnaofuatilia kazi zangu. Tumemaliza Mtakatifu, kuna kitu kizuri nawaletea. Hicho kitu kiko chini ya carpet. Hapo hapo ulipokanyaga chini yako kipo. Ni nzuri kuliko Mtakatifu, kuliko siku mbaya. Kigongo kinakuja. E bana, iko hivi.
Wewe kwa nini leo haujaenda kusali?
Nawapenda.